Bwana Eddu Boy, labda nirudi nyuma kidogo kwenye project yako iliyopita ambayo umemshirikisha Billnass. Ni moja kati ya project nzuri sana na imeweza kukufikisha mahali fulani. Kuna mstari fulani umeongea kwamba kuhusiana na Young Killer, umesema kwamba ulimwomba Young Killer uweze kushiriki Super Nyota. That's right?
Yeah, nishamwambia kwamba nisaidia, right.
Mimi ninachokifahamu kuhusiana na Super Nyota ni kwamba mtu yeyote ana uhuru wa yeye kuweza kwenda kujiandikisha na kuweza kufanya audition ili aweze kufika kwenye mashindano yao ya Super Nyota. Ni msaada gani ambao ulikuwa unataka kwa Young Killer? Je, kwa kauli yako ile inadhihirisha kwamba ili kushiriki Super Nyota kuna hongo yote inatokea au kufahamiana ile namna gani au kuna kitu gani ambacho ulikizungumzia zaidi kwenye ule mstari?
Hakuna hongo yote ambayo inahusika, sema kufahamiana na mtu kuna rahisisha kwa watu kukusikiliza. Mfano wale wanapokea labda wasanii hapa Dar es Salaam, unakuta tu wasanii tu labda hata 2000, elfu ngapi. Kwa mimi sasa nilikuwa unakuna amini sasa kama najuana na labda na mtu kama Roma. Roma bana anaweza kwenda kupeleka CD yangu ikasikilizwa, mtu akanisikiliza, ushanielewa? Basi kuna ile foleni ambayo naweza nikaivuka kwa namna moja ama nyingine nikasikilizwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilichokuwa ambacho nilikuwa nakihitaji kutoka kwake. Alikuwa ni mtu ambaye ametoka yeye kashinda. Ndio sasa mwanangu, hebu nisaidie nipelekee hata pale CD yangu basi, kama vipi kasikilizwa, si unajua zile vitu kama hivyo.
Au kunjia? Ni mtu gani ambao unatamani kwamba nikifanya collab naye pengine nitaweza kufika mahali fulani ambao ni pazuri, kila mmoja atanufaika kutokana na hiyo collab? Msanii gani ambao unakuwa interested sana?
Sasa nitamtaja nani zaidi ya Diamond?
Serious?
Diamond ndo mnyama, ndo simba mwenye ambaye ukipiga naye ni dunia nyingine kabisa. Pia hapo na wengine ambao kuta nilikuwa na dream ya kufanya nao collab, kwa mfano Roma pia. Yeah.
Okay, ushawahi kudate na star yote?
Hapana, mimi nadili na underground tu mwanangu. Inaweza kukuta Edu na skendo sijui ya hivi na hivi mara imeenda huko, hapana.
Kabla ya kupanda jukwani waga unafikiria kitu gani?
Cha kwanza huwa nasali, huwa namuomba da Mwenyezi Mungu, naomba nikifika pale angalau hata na mimi wanielewe, nisikilize, purpose ya mke ndo kitu ambacho nakiwaza sana.